Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeungana na mimi saa hii. Kwa majina yangu naitwa mtumishi wa Mungu Yohana Kilama, ni mtoto wa kiroho Nabii Yusuf Lighthouse Mwimba. Ukiona maagizo anayopewa Elizabeth, anasema asinywe kileo kwa sababu ya yule mtoto. Yawezekana kumbe kuna wengine kwa sababu ya kileo mpaka leo maisha ya tabu. Jesus, I want to show you this. Roho ikikaa kwako hugeuza hatima yako. Roho fulani ikikaa kwako hugeuza, roho ya giza nazungumzia, ikikaa kwako toka tumboni hugeuza ile hatima ya Mungu aliyokuwekea. Hatima ya Mungu ni ipi? Mungu anasema mawazo ninayowawazia mimi ni mawazo yaliyo mema. Jesus, listen this. Ina maana tangu uko kabla hujawekwa tumboni, Mungu anakuwazia mawazo yaliyo mema. Alipokuweka tumboni mwa mama yako, anakuwazia mawazo yaliyo mema. Unapotoka katika tumbo la mama yako, anakuwazia mawazo yaliyo mema. Sasa mawazo ya Mungu yanakuwa yanasimamishwa, yanawekewa vizuizi. Kwa sababu gani? Kutokana na wazazi, kutokana na mazingira, yanawekewa kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Na kosa kubwa, tatizo kubwa, a lot of people, wanawake wengi wamekuwa wakibeba mimba, lakini hawajapata mafundisho jinsi ya kuilea ile mimba, na watumishi wa Mungu hawajafunguka kiundani zaidi jinsi gani ya kuwasaidia ili kulinda wale watoto. Elimu hii itolewe katika jina la Yesu. Ndio unakuta mtu toka amezaliwa ana roho mbaya, ana roho ya uuaji, ana roho ya chuki. Ndio maana unakuta leo taifa la Tanzania au mataifa mengine mauaji yamekuwa mengi. Tatizo linaweza, upendo hamna, tatizo linaweza kuonekana ni mazingira au la, kumbe kuna wengine tangu tumboni walikuwa na roho ya uuaji, walikuwa na roho ya mafarakano, hamna upendo kwao. Ndio maana leo unasikia matukio mengi, baba kambaka mtoto, mtoto kafanya hivi, mama kafanya hivi, mama katupa mtoto. Kumbe hili ilianza na yeye tangu tumboni mwa mama yake. Ikiwa wewe ni mtumishi wa Mungu, understand this. Utumishi wako ulianza tangu tumboni mwa mama yako. Ikiwa wewe ni mfanyabiashara, ile karama na kipawa na kibali cha mfanyabiashara kilianza tangu tumboni mwa mama yako. Maandiko yanasema hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Huyu hapa anazungumziwa Yohana. Unaanza kuona Yesu Kristo alipokuwa kwenye tumbo la Mariamu, walipokutana Mariamu na Elizabeth, walipokumbatiana, Yohana yuko tumboni mwa mama yake, Yesu yuko tumboni mwa mama yake. Viumbe wale, watoto wale wakacheza tumboni. Maana yake nini? Wakajuana tumboni kwamba mimi natangulia kuandaa mazingira. Kuna mtu lazima ulijulikana tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Let me show you this. Luka, kitabu cha Luka 19. I want you to understand this. Luka 19. Luka 19 mstari wa 40. Oh, Jesus, mstari wa 44. Luka 19 mstari wa 44. Maandiko yanasemaje? Nitasoma katika jina la Yesu. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. This, listen, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako. Sikiliza hili neno kwangu mimi siliweki tu kawaida, siweki kwamba ndani ya nyumba. Anasema watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, sio ndani ya nyumba, ndani yako. Maana yake nini? Kwenye mwanamke mmoja anasema ataangushwa chini yeye na watoto wake katika tumbo lake, yaani yeye na watoto wake ndani yake, ndani ya mwili wake, ndani ya tumbo lake kuna watoto. Jesus, Jesus, Jesus. Ataanza kuangushwa chini. Akiangushwa chini, baada ya kuangushwa chini na watoto wake. Kwa utaanza kuona kuna mtu anazaliwa, katika kuzaliwa kwake amezaliwa akiwa na tabu, akiwa ameangushwa chini kiuchumi, kimaendeleo, yuko chini. Kumbe tangu tumboni mama aliangushwa na yeye akiwa tumboni, roho ile akaibeba. Kuna mtu mmoja anaitwa Yabes.
Mama yake alikuwa na huzuni, alikuwa na huzuni kipindi cha mimba. Sasa unaona huzuni ya mama na Yabesi akaibeba, na alipozaliwa mama akamuita Yabesi, maana yake nalikuwa na huzuni. Unaanza kuona Yabesi anaanza kuishi na yeye kwenye huzuni. Shauri ilianzia wapi? Tangu yuko tumboni, roho ya huzuni iliyokuwa kwa mama ikatembea na yeye. Kumbe kuna mtu mwingine kila unachokifanya kwako ni huzuni. Kuna mtu mwingine kila unachokifanya, kumbe tangu uko tumboni ulishakuwa tayari umefarakanishwa. Bwana Yesu asifiwe. Luka 2, ngoja nikuonyeshe kitu. I want you to understand this. Luka 2, Luka sura ya 2 mstari wa 30, Luka sura ya 2 mstari wa 34. Tusome mstari wa 34. Nataka uone kitu hapa. Simeoni akawabariki, akawaambia Mariamu mama yake, tazama huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kuona Simeoni huyu mzee wa watu aliwekwa ili mpaka atakapomwona Yesu. Anaanza kumwambia Yesu yuko tumboni, huyu amewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alipozaliwa tu, mtu anaanza, Yesu amezaliwa tayari hapa, anaonyeshwa kwa Simoni, anaanza kuambiwa kwamba huyu amewekwa kuwa kwa kuanguka na kuinuka wengi katika Israeli. Sasa je, wewe tangu tumboni umewekwa kwa nini? Yawezekana umewekwa kwa ajili ya kuinua uchumi wa familia yako, kwa ajili ya kuinua uchumi wa ndoa yako, kwa ajili ya kuinua uchumi au kwa ajili ya kuwa mtu mmoja uliyesoma kupita familia nzima, kupita ukoo mzima. Lakini leo hii ile hatima ambayo ilikuwepo, the destiny haipo tena. Nini? Tangu tumboni. Jesus, tangu tumboni, tangu tumboni mwa mama. Natamani uelewe hiki kitu. Natamani ujifunze uelewe hiki kitu. Jesus karabazokida. Tusome kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 14. Matendo ya Mitume sura ya 14. Jesus. Ooh, my time. Jesus, my time. 14 mstari wa 8. Nitasoma katika jina la Yesu. Lakini Elima yule mchawi, no sorry, 14 sura ya 14, nimesoma sura ya 13. Sura ya 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu. Sikia, huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Sikia, anasema huko Listra kulikuwa na mtu kiwete, ana shida ya miguu tangu tumboni mwa mama yake. Kumbe some problems ilianzia tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ilikataliwa, ilizuiliwa tangu tumboni. May God deliver you today. May God deliver you today. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Unaanza kuona, lakini mbele ukisoma vizuri hapo 14 na kuendelea, mstari wa 9 na kuendelea. Paulo, yule mtu aliposikia Paulo anapita, Paulo akasikia. Mstari wa 10 anasema, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawa sawa. Simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi akaenda. Maana yake nini? I want to tell you this. Yawezekana wewe ni tasa tangu tumboni mwa mama yako. Yawezekana wewe ni mgumba tangu tumboni mwa mama yako. Wewe ni maskini, umewekewa roho ya umaskini tangu tumboni mwa mama yako. Roho ya kufilisika, roho ya hasara tangu tumboni mwa mama yako. Roho ya kukataa kuishi kwenye wito wako, roho ya kutoka nje na wito wako tangu tumboni mwa mama yako. In the mighty name of Jesus, I declare, I decree, urudi kwenye nafasi yako ambayo Mungu alikuita tangu tumboni, lakini aliipindisha hiyo njia, aliyeweka meanders, aliyeweka kona kona ya kwamba usikae kwenye position yako. In the mighty name of Jesus, urudi kwenye nafasi yako. Mazingira husababisha watu nao waishi mbali kabisa na ule wito wao.
I want you to understand this. Kuna mtu toka umezaliwa aliyekupokea hakuwa mwema. Sikiliza, Yesu alipozaliwa tu, maana toka mimba anawindwa, na wakati toka mimba anawindwa, nataka nikupe siri. Unaona mimba ya Yesu Kristo ilivyokuwa. Alipokuwa yupo tumboni mwa mama yake, malaika alimtokea Yusufu na kumwambia ondoka, nenda Misri. Kwa ajili gani anamwambia aende Misri? Ili kulinda yule mtoto aliye tumboni. Sijui unanielewa? Ina maana kumbe pale ulipozaliwa tu kibali kikaondoka, everything kikaondoka. Yesu anazaliwa Misri, anarudi huku kwenye mji wake, mji wa kazi aliyoitiwa. Jesus, I want you to understand this. Yawezekana neema au mafuta ya Roho Mtakatifu kwako hayaonekani leo, kumbe shida sio sasa hivi. Shida ilianza tangu tumboni. Shida ilianza tangu tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Natamani ikufungue akili yako. Kitabu cha Zaburi 58. I want to finish it there. Mungu akitupa neema. 58 mstari wa 3. Jesus. Maandiko yanasema wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Unaanza kuona kumbe kuna wengine walishapotea tangu tumboni. Kumbe anastahili mtumishi, anastahili kumwombea huyu mtu na kumrudisha nyuma katika ulimwengu wa roho tangu tumboni mwa mama yake, katika ulimwengu wa roho, ili amfungue lazima aanze kufungua tangu tumboni alipozaliwa, alipokuwa tumboni mpaka anapozaliwa. Ndio maana tumesoma hapa mstari wa 3 anasema waliopotea, yani hawa tayari tangu tumboni wamepotea. Kwa kuna mtu mwingine anaweza kaona huyu vipi, mbona ana tabia za ajabu, mbona ana maisha haya? Kumbe tangu tumboni alishapotea kiuchumi, alishapotea kifikra, alishapotea kiakili, alishapotea katika ndoa, alishapotea, hayuko kwenye hiyo nafasi. Haleluya. Natamani uelewe hichi kitu. Yeremia 29. We finish there. Yeremia 29. Yeremia 29, Mungu atusaidie. Yesu wangu tusaidie, Mungu wangu tusaidie. Yeremia 29 mstari wa 11. Yeremia 29 mstari wa 11. Maandiko yanasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Kristo, mpaka nimekuletea neno hili, Kristo anatuwazia mawazo mema, na Mungu anatamani kukuona ukiwa kwenye viwango vipya. Anatamani kukuona ukiwa kwenye tumaini jipya. Anatamani kukuona ukiwa kwenye ule mfumo ambao ameuweka ndani yako. Kama Paulo alikuwa nje ya ule wito na nje ya ule vile alivyotengwa na Mungu, lakini Mungu alimtokea. May God visit you. Mungu akakutokee ili urejee kwenye ile asili yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Na kila tatizo ulilolipata toka tumboni mwa mama yako, hii ikawe saa ya kufunguliwa kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uwe huru kwa damu ya mwana kondoo, uwe huru kwa damu ya mwana kondoo, uwe huru kwa damu ya mwana kondoo. Natamka baraka kwako zikatokee ambazo zilizuiliwa tangu tumboni mwa mama yako, zikatokee in the mighty name of Jesus. Mungu asikupungukie, Mungu asikuache, Mungu asikupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukawe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Shalom, shalom. Amen. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Pamoja kila siku na kila saa. Acha nikwambie, usitamani ukose kipindi kinachofuata. Vipindi vijavyo kwa kadiri ya uwezo wa Roho Mtakatifu na ufunuo wake na mafuta yake ambayo atatufunulia. Usipange kukosa, kwa sababu Mungu anataka akufungue wewe na mimi pia na kutupa maisha mapya. Hii ni saa ya kuwekwa huru kwa neno la Kristo, yaani maziwa.